Yes, inakuwaje mtazamaji wa Syli Classic? Hope utakuwa fresh kinoma noma. Karibu sana kwenye bonge moja ya show TV yako kubwa ambayo inakuletea content nzuri sana. And by the way, tunafunga mwaka vizuri, na kama mwaka wako haujakaa fresh, basi endelea kusikilizia na kumwomba Mungu mambo yatakuwa fresh. 2021 tunamwacha bwana mkubwa bwana 2020, tunakwenda kwa bwana mdogo 2021, si ndio? Karibu sana kwenye bonge moja ya TV kubwa ambayo inakuletea mambo mengi makubwa, kwa sababu unaendelea kubaki nasi. Asante kwa kuendelea kulike, kusubscribe pale YouTube, mambo yanakuwa yechu yechu. Bana, mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizo pale Instagram andika Jay Waladha, mambo ya fresh kinoma noma, lakini nyuma ya kamera I am Kasa, mzee wa kazi mwenyewe, mzee mwenyewe, baba la baba Dingilo, umetisha kinoma noma. Karibu sana kwenye show. Bwana, sisi tunaamua kufunga mwaka wetu vizuri kabisa upande wetu na ndugu yetu bwana Mjua Ushuka. Kwa mara nyingine tena tuko naye kwenye studio zetu za Syli Classic Headquarter, tunavimba naye na tutapiga naye mastori mengi sana kuhusiana na muziki wake, kwa sababu ulikuwa hujui kama anaimba, lakini kuhusiana na comedy zake, kuhusiana na vitu vingi vingi sana ambavyo anatakiwa avifanye na vingine bado hajavifanya. So karibu tufanye tathmini na Mjwau kwa pamoja. Yo Mjwau,
Naam, naam.
mambo vipi?
Salama sana.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda na yanarudi.
Bwana, tumekutana kama miezi miwili mitatu hapo nyuma na tumeachana, sasa tumekutana mwisho wa mwaka kabisa. Vipi mwaka wako ukoje tokea umeanza mpaka sasa hizi unamaliza kwenye maisha yako binafsi?
Kama ulivyosema bwana mkubwa huyu 2020 alikuwa vizuri sana kwangu, kwa sababu ni mwaka ambao nimetokea kujulikana sana. Ndio. Sasa huko tunakokwenda kwa bwana mdogo, anayejua aliye juu ndo anajua zaidi. Sisi hatujui. Lakini angetupa uwezo wa kujua ya mbele, mimi nasema yajayo yanafurahisha. Kwa mazuri.
Hivi kipimo huwa ni nini? Yaani kipimo cha kwamba bana mimi nimejulikana kwa kweli, kusema kweli 2020 nimejulikana. Kipimo ni nini? Yaani unaanza kuona nini ili kujua kama umejulikana?
Walio wengi mimi nasema labda huwa na mtizamo tofauti au na akili tofauti. Mimi kipimo ambacho huwa nakiona ni ile jina. Jina langu limejulikana sana. Kwa sababu ile unapita mahali mjua hata yule ambao hukutegemea anakuita, hata ambao hukutegemea unakuta kuna watu wanakupigia simu, yani ambao unakuwa hutegemei kabisa kwamba mtu fulani anaweza akanipigia simu. Wabunge, mawaziri wanapiga simu. Sasa hicho ndo kipimo, ndo hiyo mizani naona kwamba hapa kweli nimejulikana. Kikubwa jina. Majaliwa hayo kupata shilingi ni majaliwa tuseme. Lakini kikubwa kwanza jina.
Hivi mtu wa kwanza kugundua na kukuambia kwamba bwana Mjwau wewe unachekesha alikuwa ni nani, kama unamkumbuka kwenye feelings zako wakati tunamaliza mwaka wetu bwana, tumjue na mtu ambaye alikujua kwamba bwana Mjwau wewe bwana ukisimama sehemu fulani hivi unaweza kufanya kitu kizuri.
Nakumbuka yani ni mimi mwenyewe nilijigundua, yani sina kumbukumbu kwamba kuna mtu alinigundua kwamba Mjwau unachekesha uanze kufanya hivi, hapana. Mimi mwenyewe nilijigundua.
Sasa kuna watu wanafuatilia kwenye channel yako, by the way, wanaangalia comedy zimekuwa nyingi, umeweka, lakini umefika hatua kama umesimama hivi au uzifanyi kabisa comedy, na sasa hivi tumeona kama unaanza kurusha kamoja afu unasikilizia kamoja kamoja unasikilizia. Shida iko wapi? Tumekwama wapi hapo?
Mimi niseme hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Hamna shida yoyote, bali kuna kukurupuka, kuna kuanza. Mimi sina meneja, mimi mwenyewe ndo meneja, mimi mwenyewe ndo mchezaji, mimi mwenyewe ndo kila kitu. Kwa hiyo inapofika mahali naona nguvu ni ndogo, alafu kuna jinsi ninavyofanya naona kama nafurahisha tu dunia, nafikia hatua ninasimama kidogo. Kwa hiyo kusimama kwangu mimi ni kwa ajili ya kutafuta riziki kwingine ili niongeze katika mchezo, kwa sababu comedy ni kitu ambacho mimi nakipenda. Sipendi kukilaza kipaji changu.
Sasa na labda changamoto ambazo wewe unakutana nazo zinakuwa ni kubwa ambazo watu labda anaweza kawa zijui ni nini, labda unaweza ukashare na sisi, kwa sababu hii ni Home of Entertainment, wanatazama watu wengi by the way. Changamoto ambayo unakutana nayo, labda hakuna ushirikiano baina ya wewe na watu ambao unaishi nao, hakuna ushirikiano baina ya wewe na watu ambao wanahusika na tasnia hii ambayo unaifanya.
Mimi niseme hilo swala ni la kawaida, sio kwangu tu. Watu wengi huwa wanafurahi ukifanya, lakini changamoto ambayo mimi nakutana nayo, labda ukijaribu kumwambia mtu kwamba napungukiwa kitu fulani bwana, hivi na hivi, kwanza anaweza akaacha hata kulike video zako na picha tu, anaweza akaacha hata kulike kwa sababu atahisi ulishamwambia, alafu yani akiniona nimelike, afu yani ataona kama vile unamuona live. Kwa hiyo changamoto ambayo nakutana nayo ni hiyo, watu wanapenda sana kuangalia, kutazama na kucheka, kufurahi, lakini ile kubebana na mimi wanaonekana hawataki. Aha.
Bana, ambayo ipo sasa hivi ya mwisho mwisho ambayo umeifanya, unaweza ukatukumbushia kwa kuirudia maneno angalau kidogo, ili mtu ambaye atatoka hapa aende kuangalia pale Binamraji akutane nayo sasa hivi ambayo umeipandisha.
Na tofauti na mziki, baada ya kukaa kimya ambayo nimeanza nayo sasa hivi mtandaoni kwa tarehe hizi hizi za mwanzo wa kwa tarehe hizi za mwisho wa Desemba, kuna kitu moja inaitwa Eiguru. Mbingu ilipiga. Mbingu ilipiga. Eiguru likatera. Sasa mbingu ikipiga huwezi kupokea simu.
Wakati unapiga simu kuna mbingu.
Mbingu imepiga vipi?
Yaani mbingu ilipiga, unajua ilikuwa inanyesha mvua kubwa.
Mbingu ndo nini na wewe au ndo hivyo umeanza utapeli wako, viswahili vyako vya kitapeli mimi usiniletee. Mimi nakupigia simu unanikatia simu. Napiga simu unakata eh?
Hii
Unaanza kuletea viswahili vyako vya kitapeli. Mbingu ndo kitu gani sasa?
mjomba. Hivi wewe kweli mvua inanyesha, mbingu ipige, unaweza ukakaa kwenye simu?
Wewe usiniletee anko usiniletee, nakuomba tafadhali.
Hii.
Tuheshimiane. Pesa yangu mimi, huwezi kuniletea ujanja ujanja unanikatia simu afu unaniambia vitu ambavyo havieleweki.
Sasa
Mbingu kitu gani?
anko yagishara. Chonka iguru lyatera, uwezi kuwa na nani, mbingu kama imepiga uwezi ukakaa kwenye simu unaongea na simu bwana. Sasa ameikata kuja kunetera mapoli sogo. Hivi Waswahili wakuje? Hivi unaweza ukakaa kwenye simu wakati wa mbingu inapiga kweli? Mvua imenyesha kubwa na mbingu inapiga huyu anaweza hata akakuua huyu. Tena buganyizi. Eiguru lyatera. Wenene ni waijuka kutera simu eiguru nitera. Anga naenda kunyito. Eti na wote tiririri.
Unajua mbingu kwa Kihaya tunaita Eiguru. Na mvua kama inanyesha sisi hatutumii radi. Sawa, radi ipo jina lake, lakini tunaita enkuba. Umeona? Lakini nkuba huwa haitumiki. Mvua kama inanyesha, wazee huwa tulifundishwa sisi, tulikuwa tunaona wanasema eiguru. Mara nyingi vitu vingi huwa hawavitaji kwa majina. Eiguru lyatera. Sasa kama mtu anapiga simu, mimi nikimwambia kwa kilugha changu, natakiwa nimwambie nibadilishe, yani Kiswahili, nibadilishe kile Kihaya nimwambie kwa Kiswahili. Jamaa mmoja alipiga simu, bwana mimi mvua inanyesha tena kubwa sana. Nikamwambia bwana mbingu inapiga. Akaniambia bwana unaleta utapeli, unaniambia Viswahili vya kiuni, mbingu ndo kitu gani? Nikamwambia mbingu ilipiga. Na kwa lazima anielewe sasa, kwa sababu yeye hawezi kuniletea lugha yake yeye. Mbingu ilipiga ndio ilikuwa tatizo kubwa, mimi sikupokea simu. Nikaikata. Iguru litere nyeshu tamasi ibwe ikikizi. Iguru liti baba baba na iwe simu itiriri. Kali jange ko mo wa.
Hivi unatumia muda gani kujifunza Kihaya? We ni mtu ambaye umekaa sana na wazee ama we ni mtu ambaye unafuatilia sana Kihaya, unasoma vitabu? Yaani inakuchukua muda gani?
Awala hainichukui muda. Nikichukua ule usomaji, ufuatiliaji, nikaongeza, nikajumlisha na talent. Samahani nimeongea Kiingereza na sikijui. Nikijumlisha na kipaji, basi mambo yanakuwa.
Wewe unataka kuniambia hakuna wazee unaoshauriana nao bwana kumuuliza hivi hiki kinaitwaje kwa Kihaya, hiki kinaitwaje kwa Kihaya? Ni wewe mwenyewe tu mwanangu, mwenyewe tu umemaliza.
Ndugu yangu kiukweli mimi sina wazee ninaoshauriana nao kwa michezo yangu. Sina. Alafu nawaogopa ni kishenzi, kwa sababu hivi vitu wazee bado wanavichukulia kama bange fulani. Bado wanavichukulia kama usela usela fulani. Kwa hiyo mimi sina wazee ninaoshauriana nao mimi.
Labda umewahi kukaa ukafikiria kufanya movie, kusimama kama kufanya movie kabisa, ni movie itoke watu waiangalie, hata wengine ambao hawatumii mitandao ya kijamii.
Nimefikiria sana kwa sababu kabla sijaanza hata vitu vya kuchekesha, yani kufikiria kufanya kuchekesha mitandaoni, mimi nimefikiria movie.
Na ninaielewa na ninaijua, sio kwamba ninajaribu. Lakini
Labda unaweza kufanya movie aina gani ambayo yani Mjwau ukatoa movie bana, inakuwa ni serious au comedy, au ikiwa comedy inakuwa ni style gani?
Serious comedy nitafanya vizuri sana kwa sababu sasa hivi nimekaa sana kwenye tasnia ya uchekeshaji. Najua nitafanya vizuri. Lakini pia movie nyingine hata za action, movie za horror nitafanya vizuri.
Yeah, action kama niliwahi kukutana na clip yako moja ya Kimasai sijui pale, sio kwa gombana gombana pale. Unaweza ukatukumbusha vizuri ile scene ilikuwaje? Ilikuwa kama ya action fulani hivi lakini comedy.
Ni pale nilienda kujifunza fungu kwa jamaa mmoja, nilikuta anacheza fungu hapo kwenye hiyo kitu munaita msitu. Nikataka nifundishe fungu, mimi akasema utaniletea maziwa, nikaambia haya maziwa ataleta. Ile tunaanza, akaniambia anataka nikufundishe kuataki. Nikasema kuataki? Mara ananiambia chuchumaa. Nikamuuliza kitu kimoja, we mbona sijakuta amechuchumaa? Nimekuta yuko namna hii, yeye ananiambia nichuchumae. Sijakaa sawa, akanilamba mtama chini. Ai! Na mimi nikanyanyuka. Mufi ikawa inaishia hapo, fungu yote ikaishia pale.
Moshe.
Tukamwashia moto. Jamaa alikimbia misitu mzima kama namna gani.
Sawa sawa. Bwana, ukifanya interview na Mjwau kwanza utacheka sana. Kama we ni Muhaya huko sehemu tofauti tofauti, nafikiri utakuwa una enjoy sana stories zetu kwa sababu nafikiri unailenga sana hiyo. Lakini kwa sababu interview hiyo anatumia Kiswahili pia, utakuwa kuna vitu pia nao unajua, si ndio? Sawa. Sasa tukiacha hii hapo, sasa hivi kuna wizi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe kazi ambazo unazifanya unategemea sana mitandao ya kijamii. Kwa mfano kama YouTube, unaweza ukaupload video yako lakini ukashangaa kuna channel nyingine zimeupload ile video yako. Na wewe bado unategemea pale pale kwamba pakuingizie chochote. Labda kuna mipango yote ambayo unaiweka kwenye management yako mwenyewe. Umesema management ni wewe mwenyewe kwamba halo, kazi zangu sasa nitaanza kusimamia style hii ni CBO.
Mimi labda niseme Mjwau kama Mjwau ni sawa, nina talent, ninafanya kila kitu, lakini kwa Kihaya kuna msemo mmoja unasema nengo no ekagendayo nkayaba. Nyinyi wataalamu mtanisaidia subtitle pale. Watu waelewe. Kwa Kiswahili sijui maana yake. Lakini tukirudi katika vitabu vya watakatifu, vile vitabu vitakatifu wanasema yani kundi lisilokuwa na kiongozi, ujue kiongozi wake ni shetani. Sasa mimi ni sawa nafanya hivyo vitu, lakini kuna watu ambao wanasimamia akaunti zangu. Nimetokea kuwaamini na wamekuwa waaminifu kwangu, na watu hao ndo wanasimamia akaunti yangu. Na hata mwingine ambaye ananitazama ama mwingine ambaye ananisikiliza, mambo haya yanamchanganya, mimi nitamuelekeza vizuri sehemu watu waaminifu. Unajua watu wanahangaika sana, akicheza 1 2 3 anahitaji kupata kupitia YouTube. Pengine mwingine alishagapata lakini hajui jinsi ya kuvuna. Umeona? Kwa hiyo mimi kuna watu ambao wanasimamia hilo swala. Utaniuliza hayo maswali ya upataji nitashindwa kuyajibu, lakini kweli ni lazima nitapata, mimi na uhakika nitapata.
Sasa hivi Mjwau, najua kazi yako ni kubwa, fan base una kubwa sasa hivi, umeoa?
Mimi
Haujanisikia, nirudie, umeoa?
ndio unaniuliza mimi nimeoa?
Yaani wewe umeoa?
Nisingeweza kufuga ndevu bila familia.
Familia ya watoto wangapi, wanawake wangapi?
Mjomba, naogopa kusema uongo mimi. Siwezi kutaja nina watoto wangapi na wanawake wangapi. Ila nyumbani kwangu nimemwacha mwanamke wangu mmoja na watoto kadhaa.
Labda una mpango, dini yako naona inaruhusu kabisa. Una mpango wa kufanya labda masna kidogo. Zinaitwaje zile? Masna au nini zile? Za kuwa
Wanaita masna wa thalatha wa arba. Lakini mimi naogopa sana mtihani.
Kwa nini unaogopa shehe wangu?
Wanawake hawa mtihani. Unajua katika vitabu vya dini, lakini mimi sio shehe.
Sawa.
Mimi sio shehe.
Sawa, tunaishi humo humo, watu washajua, wameshajua sio shehe.
Shehe mmoja aliwahi kuniambia kwa maneno yake ya Kiarabu, akaniambia, kijana, wanawake wanakusumbua, naona kichwa kinazunguka.
Sawa.
Nikamwambia ni kweli mzee, wewe mganga wa kienyeji? Akaniambia hapana, mimi ni shehe na nimeishi na watu kama nyinyi. Kwa nini? Akasema nataka nikwambie kitu kimoja. Akataja taja kwa Kiarabu, sijui almalu albanuna zinatul hayata dunia. Mimi ndivyo nilivyoelewa hivyo. Nikamwambia mzee, hapo ni nini sasa? Akaniambia bwana, mali, yani watoto, mke, yani ni mali tu kama mali zingine za kidunia. Kwa hiyo zisikuchanganye. Unaweza ukaziacha hapo ukatafutia kwingine. Kwa hiyo mimi wanawake nawaogopa changamoto. Yani kujaza tu wanawake. Mimi kwanza sina elimu na kuoa. Mimi sina idea na uoaji, sina idea na wanawake.
Lakini una mwanamke.
Nina mwanamke, siwezi kufuga ndevu bila mwanamke, siwezi kufuga ndevu bila familia.
Kwa wanaofuga ndevu, mtu aambie wanaofuga ndevu bila wanawake wanatakiwa wafanye nini?
Wanafanya vibaya sana. Yaani wanajibebesha mzigo ambao hawauwezi, kwa sababu ukimuona utamuona ni mbaba, na ukishafuga ndevu tayari umeitwa baba.
Sawa.
Mimi naitwa Baba Salma. Najua wewe hapa Jay Walaza ni baba fulani.
Pia ni baba fulani.
Safi kabisa.
Sasa nataka kabla tujaingia kwenye muziki bwana, watu kwanza wajue jina lako. Unajua mimi tumeanza na kuita Mjwau, nakumbuka na tulipokutana tulikuita hivyo hivyo Mjwau. Majina yako kamili, mtu anaweza akawa anasema bwana huyu jamaa nataka nifahamu bwana kwa majina.
Naomba nikutajie. Umeuliza majina yangu kamili. Binamu Raji ni jina kamili. Mujwau ni jina kamili.
Official.
Baba Kaija ni jina kamili. Masai ni jina kamili. Lakini official Binamu Raji aka Mujwau original. Kwa sababu kuna watu wanajiita Mjwau. Leo hii nikishiriki na mtu, kesho utamkuta mitandaoni naye anajiita Mjwau. Tena anasambaza kabisa. Kuna watu wana uwezo wa kuzunguka kuliko hata mimi mwenyewe. Wanaweka na nini, wanajiita Mjwau.
Tushakutana nao.
Ndio, najua mshakutana nao kwa sababu baada ya kujiita Mjwau wamezunguka. Lakini Mjwau original anajulikana.
Sasa binamu.
Lakini umeniuliza majina kamili. Mimi wazazi wangu waliniita Siraji Rwehumbiza.
Hilo ndio nilikuwa natafuta
Naitwa Siraji Rwehumbiza. Sawa kabisa.
sasa. Anaitwa Siraji Rwehumbiza. Mwaya kabisa. Rwehumbiza ujue ni mwaya kabisa bwana. Hivi nikikupangia wasanii watatu unichagulie mmoja, unaweza kunichagulia? Tunaingia sasa kwenye tasnia yako ya muziki ambayo unafanya sasa hivi. Uko tayari ni wataje watatu, nichagulie mmoja?
Mama yangu. Wasanii watatu mimi nikachagua mmoja. Fitina hivyo mzee.
Naomba niwataje bwana. Wewe ni mtu ambaye uko kwenye tasnia bwana. Kuna vitu utakuwa unaviangalia na nafikiri. Wa kwanza Diamond, wa pili Alikiba, wa tatu Harmonize. Unamchagua nani?
Mbona kama wote nawachagua mimi? Maana kila mmoja kuna uzuri wake nao mpendea.
Mimi namtaka mmoja tu ambaye unasema bwana huyu akae hapo tu. Wengine hawa ngoja baadaye kidogo. Na wakubali lakini baadaye kidogo.
Na mimi nitataja. Umeniuliza lakini samani kwa kuchelewesha, nitajibu tofauti. Mimi nampenda sana Alikiba kwa sababu mambo yake hayajakaa kibishobisho zaidi. Ni mtu ambaye anajifanya ana dini sana, sijui anajifanya, sijui ni kweli ana dini.
By the way amesoma soma dini naona amesoma.
Amesoma soma dini, ni mtu ambaye yani mambo yake huwezi kukuta kajipiga machata, akabadilika badilika vitu, yani kujifanya mwanamke. Yani vitu kuna watanisamee, lakini kuna vitu vingine wanajivalisha uke kabisa. Kwa hiyo nampenda Alikiba kutokana na hilo. Anakaa kiume.
Kwa anamkubali Alikiba na ametoa sababu zake, si ndio?
Ndio.
Basi sawa.
Nampenda Harmonize, ni mpambanaji.
Kwani tusiishi na mmoja Mjwau?
Nakuja mmoja atajulikana kwa sababu kizuri huwa ni kinakuwa mwisho. Ndio maana hata ukila chakula sisi tuna neno moja tunaita nateza. Kwa hiyo ako wateza nko karungia kagenda mwisho. Kale ka mwisho ndo kazuri. Sasa nampenda Harmonize pia ni mpambanaji. Anajaribu mambo mengi japo mengine anashindwa, lakini anapambana mshikaji. Ila sasa msanii pale ni Diamond. Yaani tuache ule ukubwa, tuache sijui kujulikana, lakini mshikaji ni mbunifu.
Umenijibu kisayansi. No, umenipeleka.
Yaani msanii ni Diamond kwa sababu kuna vitu vingi anaweza kufanya. Yaani anaiga kitu, anabuni. Hataki kushindwa mshikaji. Kwa hiyo msanii namkubali Diamond.
Sawa, sasa tuingie sasa kwenye muziki. Mjwau tukamjua kama mtu ambaye anaigiza, Mjwau ni mtu ambaye anacheza vitu vyake comedy, Masai na nini. Twara shagara twara kalindi zote unazijua mwenyewe. Sasa ikawaje sasa tena tunaimba tena ndugu yangu shehe wangu? Comedy hazina maendeleo huko mbele, ukiangalia macho unaona kama utoboi. Tuingie tena kwenye kuimba tuanze kupambana na kina Alikiba, Diamond, Harmonize na wengine.
Hapana mjomba, mimi wasanii wa mziki watanisamee, sijaingia kwenye mziki kwa ajili ya upambanaji. Mimi ni mwigizaji, mchekeshaji. Lakini pia mimi ni msanii, yani nina talent, nina kipaji cha sanaa. Sio kwamba nina kipaji cha uigizaji. Mimi ni msanii. Tena niliwahi kuimba, niliwahi kuandika nyimbo nyingi sana. Na nyimbo ambazo mimi naimba sasa hivi, najaribu kurekodi, unakuta nimeziandika miaka kibao nyuma. Umeona?
Ndio.
Miaka kibao kutokana na miaka yangu mimi. Sio miaka kibao ya wazee.
Kwa unataka kuniambia wasanii, kuna wasanii ambao wamekuta kwenye game la nyumbani.
Sana tu. Sana. Yaani Alikiba anaimba. Alikiba anaimba ile.
Wewe unaandika.
Mimi ninashaandika zamani. Mimi niseme labda akina Professor J, wale wakina Mzee Sugu, umeona? Au unaweza kusema nimewaiga hao hapo. Lakini hao akina wote watoto
Kina Diamond hao wamekuta kwenye game. Halo bwana Kasa. Jamaa wako amemkuta kwenye game bwana. Da, safi sana. Nimeielewa hiyo lakini. Na kama wewe ni underground uko nyumbani na daftari lako, kubali ya kwamba kuna wasanii wamekuta kwenye game mwanangu. Sasa unaweza kutupa ladha kidogo ya ngoma ambazo umezitoa ambayo unaikubali sana?
Ni kweli mimi naikubali sana ngoma ya Sabrina. Na hiyo ngoma ilikuwa ni Kachiri, lakini baada ya kuingia mitandaoni nikakuta kuna ngoma moja ya Diamond amepiga inaitwa Kachiri. Basi ile ikabidi niite Sabrina.
Okay. Diamond ameiba idea yako.
Hajaimba idea yangu.
Ameiba.
Hajaiba. Mimi ile Kachiri nilipenda. Kuna mziki mmoja wa Zanzibar, sio ni wa Zanzibar, sio akina nani, Kachiri, Kachiri. Sasa mimi nilibadilisha kutokana na hao hapo. Nilipenda ile ngoma kipindi kile, nikaanza kuandika mistari. Na ilikuwa ni mwaka 2008. Mimi nimekuja kuitoa mwaka 2020. Sabrina.
Tupe vitu.
Swaburi, swaburi, unanichanganya baby swaburi, unavonikanda kama chichiri na kunipeleka mwendo kachiri, unanizungusha kama mbingili, tuwapo chumbani baby wawili.
Halo, umesikia bonge la mchiliku hiyo? Tuendelee kidogo hapo hapo, wawili hapo.
Lakini mle mle kuna watu wanashindwa kuamini kama ile sauti ni za kwangu. Mimi naweza kubadilika. Naweza nikaingia studio nikakamata mic collab ni mimi mwenyewe. Nikajifanya ni Mjwau na Binamraji, lakini ni mtu mmoja. Sasa Binamraji kaimba sauti ndogo, Mjwau kaimba sauti kubwa. Mimi napenda unavonimung'unya kwa kupinda pinda, ukizungusha jicho mama, na mimi natwanga. Akunoga kwa nyanya ni kuponda ponda na kuzungusha mwiko mama, basi pakua kilivo kizima kizima, usikate sana utavunja mfupa baby Swabulina.
Halo, da, hii ngoma imekamilika tayari, labda video ishaanza kutengenezwa na nini au bado?
Nipo kwenye taratibu za video.
Labda video unategemea kufanyia wapi? Labda utasafiri kutoka maeneo uliyopo kuelekea maeneo mengine kwa ajili ya video au itakuwaje?
Ni kweli video ni lazima nitumie location mbalimbali.
Labda kwa sababu hii maudhui yake tunaona Zanzibar na nini, tunaona mapwani pwani, una mpango wa kuelekea mitaa ile kufanya hizo kazi Zanzibar na nini ili tuone mchiliku wenyewe unaonekana pale?
Sasa hivi mzee, sina imani na dua zangu. Naogopa kutaja zile eneo wakaziba, maana wachawi hawapo kwenu tu, hata kwetu wapo mzee.
Si kwetu hamna wachawi bwana.
Lazima wapo. Wewe kwa nini umehama kile kijiji? Unapofanya vizuri hivi huwezi kuishi kijiji chenu. Utangaze vizuri hivi mzee, ukae kwenye kijiji chenu.
Mimi nimehama kwa ajili ya soko, sio wachawi.
Hapana. Na barogi walio yao.
Sawa sawa. Hivi tutegemee labda kumsikiliza Mjwau hivi, na anayeimba pia anaitwa Mjwau vile vile.
Na anayeimba ni Mjwau huyu huyu, ndo binamu Raji huyu huyu, ndo mwigizaji huyu huyu.
Kwa nini hakubadilika jina, labda yeye anayeimba akawa mtu mwingine?
Hapana, kwa sababu kwenye Mjwau, nani kwenye media, yani media zangu nyingi mimi natumia binamu Raji. Umeona? Kwa hiyo Mjwau ni jina ambalo linatumika sana kwenye comedy. Umeona? Limekubalika. Ndio maana kwenye kuimba natumia binamu. Binamu Raji. Naogopa kutumia majina, na majina mengi jamani. Lakini majina ninayotumia sana sana ni Mjwau, ni binamu Raji. Acha Mjwau achekeshe, binamu Raji aimbe.
Sasa bwana, sasa hivi kuna kama ushafuatilia kwenye muziki, wakati tunamalizia malizia interview yetu, kwa sababu watu wanatuvumilia na wanaenjoy vitu vizuri ambavyo sisi tunaviongea hapa, kwamba sasa hivi muziki kama umebadilika hivi, yani unaweza ukasikiliza ngoma mpya ambazo zinatoka nyingi nyingi ni mipasho sana. Yani watu wanaimba mipasho bwana, sijui na nini, wewe huwezi kunifanyia hivi na nini, yani kama zimekuwa taarabu sasa, lakini muziki wa kawaida Bongo Flava, na wewe tayari ndo unaingiza miguu miguu taratibu kwenye huo muziki. Unategemea na wewe utaenda kwenye format ya muziki ambao sasa hivi ndo unakuja sasa, muziki fulani wa mipasho ambao upo sasa hivi.
Yaani ndugu yangu, kwanza mimi sidhani kama nitapata soko. Ninajiamini kuimba, lakini sitegemei kuimba kitu kimoja. Sababu nachana hiyo mipasho nayo. Kwanza mimi sijui hata mziki ninaoimba ni mziki wa aina gani, bali nina kipaji cha kuimba. Nashtukia nishaimba watu wanasema aisee nzuri. Kwa sababu kuna hiyo, ukija hii you are welcome chips my baby, hiyo nayo ni staili nyingine. Ukija kuna wimbo wangu mmoja wa mama na wenyewe, na yenyewe ni staili nyingine.
Usiniambie na reggae unaimba.
Hata reggae naweza kuimba. Yani mimi sidhani kama kuna mziki nitausikia afu nishindwe kuimba, yani sidhani.
Ndio Mjwau. Sasa labda ni mtu gani ambao unatamani ufanye naye ngoma, labda useme bwana huyu nikimpata mimi nifanye naye muziki naweza nikafikisha malengo yangu, kwa wasanii ambao wametuzunguka ndani ya Tanzania hii?
Mtu ambaye mimi siwezi kujiweka level ya juu. Kwa watu wa chini, sio watu wa chini nao wako juu, lakini mimi natamani sana wale watu ambao wanaanza ndo nifanye nao collab. Umeona? Na mimi nimetokea kupenda sana miziki ya Zuchu. Umeona?
Umependa muziki tu peke yake? Kuna vingine umependa? Unajua nyewe bwana wasanii mna vitu vingi mnapenda kwa watu.
Pale hamna haki, yani ni miziki tu.
Pale hamna kitu.
Yani yule mtoto kuna miziki fulani anaimba bwana inakonga kwenye kabisa.
Na si muziki wako huu wa Swabuli nasikia na uonaona kwa Zuchu huku.
Hapana. Mimi sijaona mziki wangu wa Sabrina pale.
Msikilize Zuchu, mpe sikio kama unamfuatilia. Usikilize na Swabli huku. Mkifanya collab itakuwa kubwa sana. Labda umejaribu kufanya mawasiliano naye au kuweka target kwamba kuandika kwenye diary yako kwamba bwana nitamtafuta huyu mtu.
Hapana, sijawahi kuandika hata siku moja. Sijawahi kuandika, lakini nikisikiliza napenda. Na msanii mwingine ambao mimi namkubali sana Marioo.
Okay. Sasa hivi
Yani napenda, yani sio kwamba namkubali, ila nikifanya naye collab Marioo, itakuwa noma.
itakuwa no. Kuamsha. Sasa Mjwau bwana, umeamka umetoka maskani, namaliza sasa nakuuliza swali fulani la ufahamu. Umetoka maskani, umefika maeneo yako yoyote tu ya kutembea tembea na nini, alafu ukakutana na mtu anaitwa GiGy Money. Unamjua GiGy Money?
GiGy Money namjua, ni mdada mmoja ambaye hatuendani.
Sawa, sasa ndo umekutana naye sasa. Kitu cha kwanza utamshauri nini au utamwambia nini?
Nitamshauri uvaaji katika jamii. Ndio maana nasema hatuendani yule.
Na mimi nataka umshauri, yani unamshauri nini bwana GiGy Money yule pale, wewe uko hapo sasa anataka umshauri.
Yaani yule afanye vizuri kutokana na jina lake. Unajua akajiita jina zuri, unajua kuna majina yanapanda haraka. Yaani GiGy Money ni jina zuri, lakini vitu anavyovifanya sio jina lile pale. Yaani GiGy Money ni tofauti kabisa na jina lake anavyofanya. Kwa hiyo mimi kwanza nitamshauri ajiheshimu yani.
Avae magauni marefu,
Avae magauni marefu. Sasa yule naweza nikapotea.
ushungi mwingi.
Hata sio ushungi. Mimi sio mwalimu wa dini mzee. Ila hizi nguo hizi za shortcut wana mimi
Umemfollow Instagram.
yule mimi wasanii napenda kuwafollow kwa sababu
Umemfollow sasa unaangalia nini wakati umkubali?
yule jina tu kwanza nianza kufollow jina. Baadaye nikaja kuona mtu aendani na jina.
Ina umetisha kweli kweli.
Nilianza kufollow jina. Lile jina mwanangu hata Ulaya lazima watalifollow. Kwanza GiGy Money.
Tukimwacha GiGy Money, mwingine nani ambaye unamuona naye afai kabisa mavazi yake, mwendo wake, mziki wake, yani aendani kabisa?
Kwa Tanzania yetu kuna kadada fulani hivi napenda sana miziki yake, lakini na kenyewe aisee. Tafikiri walikaunganisha sijui kalishonwa kapo kadada fulani kanajiita Rosalie. Asante baba.
Kalishono Rosalie.
Yaani utafikiri kalishonwa, sasa kuna sehemu kanachanika kanarudi. Kanavaa vibaya.
Sawa sawa. Sasa na by the way Rosalie tunamkubali sana kama Syli Classic, tunamkubali sana kwa mziki wake mzuri, na by that time ametoa ngoma inaitwa That Girl. Ni ngoma nzuri sana. Sasa wewe usichokipenda ni kile ambacho anajiachia sana. Yaani wewe upendi wanawake wanaojiachia sana.
Yaani yule anashindwa kujua kwamba watu walishakubali mistari yake, walishakubali mziki wake. Mimi mwenyewe nimeukubali mziki wake bila kumjua. Asante baba. Kuna mziki mmoja mimi hata sijajua. Asante baba. Yaani ule mziki mimi niliupenda, lakini uvaaji ule. Si unaona kuna mwenzake anaitwa Chemical. Ule mtoto jina baya, lakini ametokea kujiheshimu. Sasa hivi nikiangalia miziki yake mingi yule mdada anajiheshimu. Alafu yule ndo amekaa, yani akiamua kufanya mambo ya kiume yule atatisha, lakini hayupo kabisa huko. Umeona? Anajiita Chemical. Umeona? Yule mdada anajiheshimu heshimu, lakini bwana Rosalie. Lakini tusiende huko sana. Wao wanapataje?
Tusiende. Wanajua labda ni sehemu yao hiyo.
Ile ni sehemu yao, huwezi kujua.
Kama wewe unavyochekesha umefuga ndevu, kuna mtu hapendi ndevu juu.
Sana. Mjua nyoa ndevu bwana. Kidogo niseme kata ndevu. Mimi si Muhaya, ushalebile juu. Yani Muhaya yeye hataki lugha yake ipotee. Ndio maana akija hapa hata mimi naweza nikaa najua vizuri Kiswahili nilikisoma ni kunyoa, lakini nikaja nikakuuliza kwa nini ukati ndevu? Hataki lugha yake ipotee hata siku moja.
Kumbe lengo kubwa ni kwamba hataki lugha ipotee.
Muhaya ni mtu ambaye hapendi kupoteza lugha yake.
Nimekuelewa sana. Sasa wakati tunamalizia malizia, labda chochote cha kuwashauri ambao watu ambao wako kwenye industry, yani mtu ana vipaji vyake lakini hataki afanyiwe interview, hataki mziki wake uende, hataki kitu chake chochote kiondoke, yani kiende tu watu wakifahamu. Mtu ambaye anatizama sasa hivi, unachomshauri kwa sasa hivi?
Au sijui wanakuwa wamesoma sana seminari, sijui madarasa. Yaani hawataki kufanyiwa interview, hawataki kufanyaje. Au wana roho mbaya, au wanaogopa kuibiwa. Kuna watu bado wana imani hizo kwamba wataniona wengi alafu nije kuibiwa. Lakini ni hivi, kwa kweli inatakiwa mtu ufanye interview. Kwanza interview inakufanya wewe ujulikane. Yaani interview ni njia. Hii ni njia. Mimi nafahamu kwamba kuna watu ambao hawaijui channel ya Binamu Raj, lakini wanaifuatilia sana channel ya Syli Classic TV. Umeona? Kupitia Syli Classic TV amemfahamu Mjwau, amemfahamu Binamu Raj. Umeona? Lakini ukikaa ndani kwamba unasubiri siku ukiwa msanii mkubwa uende sijui kwenye maredio uende kwanza mimi kuna vitu ambavyo mimi sikimbiliagi. Mimi sanaa yangu yote ninapigiwa simu mimi kwenye maredio. Nimeenda kwenye redio Vision inaitwa Vision FM kwa sababu kuna ndugu yangu pale anaitwa Dennis John Mbieteki. Umeona? Yule ni ndugu yangu, ndio maana nikaenda. Karagwe nimepigiwa simu mpaka nikaonekana labda mimi nitakuwa najidai, nikaamua kwenda. Umeona? Maredio sikimbia kimbiagi sana, lakini kwa hizi media sasa hivi watu wanatumia sana simu. Watu wananifahamu kupitia vitu kama hivi hapa. Sasa ukikaa ndani unashindwa kufanya interview, Lakini watu wana mitizamo, wanaita mitizamo, Mitizamo tofauti tofauti.
Wakati tunamaliza, muziki wako tunaupata kwa staili gani? Comedy tunajua tunazipata Binamu Raji TV pale kwenye YouTube. Sasa muziki tunaupata staili gani? Labda kama utakuwa na mitandao mingine yote ya kijamii ambayo unaitumia, tuishare hapo watu waijue.
Mziki wangu mimi unapatikana kupitia YouTube Binamu Raji. Unapatikana kupitia Instagram Binamu Raji au Mujwau. Unapatikana kupitia Facebook. Lakini pia mziki wangu unapatikana kupitia Syli Classic TV.
Yes.
Syli Classic TV, tena kabla hujaenda Binamu Raji, wewe anza na Syli Classic TV utapata mziki wangu. Yeah.
Sasa. Maana asante sana, shukrani sana kwa kuja ndugu yangu. Tano naijua tano. Najua nyie wa haya nyie wa haya nyie bwana. Sema mwaya umependeza sana bwana. Haya mnapenda kupendeza sana. Naona mkononi safi hapo nini? Nani amedhamini huu mchongo wote huu?
Nimejaribu kuzurura kidogo. Nimejaribu kuzurura kidogo, huwa najaribu kuingia katika mashop shop, naambia nipe kale, nipe kale. Umeona? Mimi nimeshangaa siku moja nimevaa hii saa na pekua pekua picha za huyo kijana nani Diamond, nikakuta naye anayo. Nikasema kumbe niko juu. Sasa pete kama hii hajaipata. Hii lazima naye ataitafuta. Na sisi tunaigwa.
Ndio maana wamewakuta kwenye game bwana.
Hii pete hii inayotembea kabisa saa lazima naye ataitafuta.
Sasa.
Kiatu kama hiki, hii sio jeje wala sio nini, labda hiki kiatu tukiite Swablina hiki. Sababu Diamond hana, anacho.
Yeah, toe wapi?
Basi bana.
Bwana Binamu Raji sio poa sana, yani sio poa kabisa kama ambavyo unamchukulia, unamuona amekula ile manguo yake anaongea ile mara kizee mara nini, yani vyovyote vile ambavyo wewe unahisi huwa unamuona ni mtu ambaye anajitupia, anapendeza kama hivyo ambavyo amesema kwamba anazurura kidogo, anasoti vitu fresh na watu mpaka wanaiga kina Mondi na nini hivyo yani. So unajua. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. I think tutakuwa umeenjoy sana show yetu, lakini pia tutakuwa umejifunza mengi sana kwa sababu Binamu ni mtu ambaye anafikiria, by the way. Anaongea kitu anachokijua. Kwa hiyo chochote ambacho amekizungumza, drop comment yako hapo, anapita pia na yeye kuona comment yako pia ujue. Alafu Binamu utakuwa unazijibu hizo comment.
Ndio.
Sasa.
Siwezi kuacha kujibu. Mimi nafurahi sana wakicomment. Nikipita tunajibu zote.
Sasa, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hakikisha unatufuatilia katika platform zetu zote kuanzia Facebook tunatumia Syli Classic TV, ukija Instagram Syli Classic TV, lakini pia ukienda Twitter andika Syli Classic TV, www.syliclassic.com. Hapo ndiko unapokuwa muziki wako wote wa Kitanzania na nje ya Tanzania. Hakikisha unatembelea hiyo blog ili uweze kuenjoy vitu vingi sana sana sana. Bwana, sisi tumepata bless ya kufunga mwaka wetu vizuri kabisa na Mungu ametubless mpaka tarehe ya leo tuko vizuri kabisa na ndugu yetu Bwana Binamu. Mimi naitwa Jamal, Instagram J Waladha, Facebook J Waladha. Nyuma ya kamera mwanangu ambaye anaumiza kinoma noma, mzee Baba Bisho mwenyewe. Mzee wa Gimbo, leo Gimbo alipo mzee anaitwa IM Kasa. Instagram andika IM Kasa, lakini pia Facebook anapatikana kama Kasa. Yes. Bye bye. Asante, tunakutakia mafanikio mema 2021.
Iwe nani ngamba nti ntyolo inesi mwempango neshage yange twakugira muri Syli Classic TV tugaunulirwa tugaureba manuzi waitwinya onshanga kona nanka nanka ninka baetabata aliwo kibao kiandikireho Tumaini ego inya wankwata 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 kyoma wankwata inkuliro mburutusi obakeise akyagamba.